Kipi nikufanyie ili uamini kama mimi nakupenda?
Basi sawa, hamna shida, mimi nimekubali.
Oh. Ah. Sikiza nikwambie, unachoongea kweli, unaongea kwa kumaanisha ama unanitania?
Serious, mimi nimekubali, nimekubaliana na wewe, nakupenda kweli.
Upo serious? Sikia nikwambie. Kama unaongea kumaanisha nitajisikia amani ndani ya moyo wangu, ila kama unaongea kujifurahisha utaniumiza ndani ya moyo wangu.
Kabisa.
Na kama umekubali kuwa na mimi, nakuomba kuanzia leo uwe bega kwa bega na mimi. Na nipo tayari nikakutafutie nyumba, nikupeleke mbali ukae tofauti na huyu mtoto mdogo. Yaani mtoto mzuri kama unakaa mtoto mdogo kama yule.
Basi sawa, nimekubali.
Okay, shukrani sana. Mwa, mwa. Sasa katukuta. Du, siamini kwa kweli. Yaani umetoa mizigo yangu iliyoko ndani ya moyo wangu.
Kabisa.
Alafu nilikuwa nashangaa unaongea kitu kidogo kama kile mtoto mzuri kama wewe. Kwa kweli Mungu akukosea. Yaani kama nikupendelea, udongo wote alikujazia wewe. Kwanza sio kwambie baby sawa.
Wow.
Kama ikiwezekana basi tuondoke sasa hivi guest.
Sasa hivi.
Ama fanya kitu moja sawa. Ngoja kama ikiwezekana milango nilionayo kunileta kutuamie huku. Akija atoke. Shemeji yangu.
Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu nataka niambie.
Ndiyo.
Kitu gani hicho shemeji yangu?
Nimesikia vyote mlivyokuwa mnafanya na dada yangu.
Shemeji. Unachoongea kweli?
Sasa usiponipa anachokihitaji nitamwambia shemeji.
Shemeji usifanye hivyo. Nipo tayari nikupe chochote unachokihitaji, ni mradi usiongee. Yaani kama umesikia na kuona, iwe siri yako. Sasa shemeji, hivi nataka nikupe nini ili usiongee? Niambie.
Nataka uninunulie simu, nguo na kila kitu nitakachotaka uninunulie.
Ah? Hasa mtoto mdogo simu ya nini? Shemeji. Ila sawa, nitakununulia. Ila naomba uniahidi, hautamwambia shemeji yako?
Ndio, sitamwambia.
Oh, utajisikia amani sana, sawa?
Ndio.
Usimwambie. Simu nitakuletea, nguo nitakununulia, na kile utakachokuwa unahitaji nitakuwa nakupa, sawa?
Ndio.
Ila nakuomba usije ukamwambia. Ulichosikia wewe.
Ndio.
Kama kawaida.
Fresh bana.
Harakati.
Tumshukuru Mungu.
Dogo.
Ndio.
Mimi naombea.
Umbea?
Ndio.
Umbea gani?
Ase mke wako.
Mke wangu kafanyaje?
Ndio. Yaani unajua ni aje?
Ndio.
Mke wako.
Mke wangu?
Ndio. Yaani mke wako siku hizi anatembea na mtu.
Ndio. Mtu?
Ndio.
Kakwambia nani ndugu yangu?
Aise kuna mpaka fulani anaitwa Chazi.
Chazi?
Ndio.
Chazi?
Ndio.
Mpangaji mwenzangu?
Ndio huyo huyo.
Huyu msanii?
Ndio. Mimi jana ndugu yangu jana. Mimi jana nimekuta kwenye vichaka pale.
Vichaka?
Ndio.
Sehemu gani?
Pale kwa Juma nani pale? Ile gesi pale Juma nani pale Juma nani?
Juma nani?
Yule Juma Hasani yule.
Asani.
Wanakuta pale, wanafanya nataka kuongelea mambo sijui tuende gesi sijui fanyaje ili mume wako kabla hajarudi. Aise, kamtafute yule ndugu yako muelekeze.
Chazi.
Ndio. Basi poa baadaye. Poa baadaye kafika nyumbani kwanza.
Lakini ni yuma ndugu yangu ani.
Baadaye sawa.
Hawa wanawake kweli.
Baadaye ndugu yangu.
Jamani, hapana. Ya maisha. Lakini nahisi Chazi tabia hizo hana. Imekuwa kuwaje anachukua mke wangu?
Jamani Mungu wangu, sijui nilifeli wapi, nilichelewa wapi? Yaani juisi tamu, mwanaume ana hela kweli. Yaani siku ya kwanza tu ananiletea juisi. Je, nikiendelea kuwa naye si nitapata vipi? Kweli mwanaume li maskini huko na niachia huko.
Wow, mke wangu. Una enjoy. Mzima lakini mke wangu.
Mimi mzima za huko tokako.
Ewa tumshukuru Mungu kabisa. Mbona juisi?
Kawaida, kwani unaona sina?
Sasa kuna nini? Sababu umebadilika. Nimekumbuka, okay.
Kwani mbona umekuja tu unanifokea? Kwani kuna nini?
Mke wangu.
Aha.
Kumbe siku zote sawa. Ulikuwa unatembea na Chazi. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unatembea na Chazi mke wangu kabisa, mke wangu. Mke wangu, mbona uko hivyo?
Kwani wacha maajabu nini hapo?
Umebadilika ghafla mke wangu. Au sina pesa? Umebadilika ghafla.
Kwani mimi nimekuaje? Afu leo nakushangaa unafika tu unanifokea. Kwani mimi nimefanya nini?
Yaani wewe sawa? Yaani wewe unatoka na Chazi. Mbona sasa umebadilika? Mbona Chazi umebadilika?
Shida nini?
Ah, baba, naomba unipumzishe, unitue. Ili masomo
Kuja kitoka unaingiza wewe vimada vyako ndani, si kweli?
Unanipigia kelele masikioni bwana. Kwa hiyo unataka unipige au unataka ufanyeje?
Sasa utanitambua mimi ni nani? Mke wangu. Hebu hivi unajua mimi nani kwa mkango unafahamu mimi nani? Nitakuzabu ujue.
Subutu.
Niko serious kabisa unajua?
Subutu.
Mapenzi yanauma na yanaumiza mke wangu.
Tu.
Mke wangu, mbona uko hivyo mke wangu? Unachotaka mimi nakupa kila kitu. Mapenzi nakupa, pesa nakupa mke wangu. Mke wangu nimekufanya nini mke wangu? Nimekufanya nini mke wangu?
Bwana, hebu nipishe kwanza unishtue. Kwanza unalialia nini hapo? Eh? Unalialia nini?
Nimekosea nini kwako mke wangu? Kama nimekosea basi nisamehe. Najua mapenzi yanauma na yanaumiza mke wangu.
Bwana niache mie.
Mke wangu usinifanyie hivyo mke wangu.
Nipishe mimi.
Chazi. Chazi anatembea na mke wangu Chazi. Chazi nilimwamini 100% nikizani Chazi ni rafiki yangu. Leo mke wangu kwa nini leo amebadilika? Au sina pesa na sina mali? Ipo siku nitapata hata mimi mke wangu. Usinifanyie hivyo. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Chazi nikimwona mimi nitamu. Shemeji, nakuhitaji kidogo.
Abe. Niambie shemeji.
Nilichokuitia mimi na mashaka kidogo na dada yako. Hivi unamuonaje dada yako?
Kwani leo unamuonaje? Mbona uko vizuri?
Yuko vizuri?
Ndiyo.
Basi sawa, kuna kwamba mimi nilikuwa nakuuliza hilo hilo.
Sawa.
Basi waweza kwenda kuendelea na mchezo wako ulikuwa unacheza.
Sawa.
Unasikia eh?
Sawa.
Haya sawa. Hapa kuna kitu. Kwa nini amenificha? Hapana. Wewe tunafanyia kazi hii swala.
Jamani, huyu mwanaume hadi saa hizi hata hajarudi. Si yuko wapi? Wewe nimsubiri hata dakika ngapi kama atakuja.
Unafanya nini hapo mke wangu?
Kwani wewe hapa unaona nini? Na wewe ni nani kwanza hadi unanipigia kelele tu asubuhi asubuhi, mke wangu mke wangu. Wewe una mke hapa?
Mke wangu, umesahau matunda ambayo nilikuwa nakupa mke wangu kabisa mke. Mbona uko hivyo?
Kwanza usinipigie kelele asubuhi asubuhi.
Umesahau, umesahau.
Kuhusu nini?
Ulichokuwa unahitaji
Kelele kelele kwanza unanipigia fujo.
nilikuwa nakupa kweli kabisa. Leo unanifanyia hivi, leo unanifanyia hivi.
Hivi wewe umetoka huko unakotoka eti mimi mke wako. Hivi hata mtu akikusikia kwa barabara atajisije?
Mke wangu badilika basi.
Alafu naomba uondoke sasa hivi kabla mume wangu hajakukuta hapa akaja kukutandika taa. Sasa anakufanya nini?
Hivi kweli umesahau, umesahau kabisa, umenisahau mimi.
Wewe hata tulia, koma, koma.
Nahangaika kwa ajili yako.
Koma, koma, koma.
Nateseka kwa ajili yako, nakuhudumia kila siku.
Nimekwambia koma. Naomba usinipigie kelele.
Hapana mke wangu.
Unanisumbua. Wewe!
Hapana mke wangu, wacha siwezi bana basi.
Niachie.
Hapana mke wangu. Sasa wanifanyia hivi. Hivi kipi ambacho kwangu umekosa?
Wewe mtolefu hapa.
Kila kitu mimi kabisa niko nakuita. Hapana, siwezi kuacha, siwezi kuacha.
Wewe koma, nimekwambia usinishike.
Siwezi kuacha, hapana mke wangu, siwezi kuacha mke wangu, siwezi, hapana.
Nimekwambia usinishike, usinishike. Hebu niachie.
Usiniache, usiniache.
Wewe. Niachie.
Usiniache mke wangu.
Niachie. Hivi jamani huyu karogwa au kafanya?
Usiniache, hapana, kuacha mimi siwezi.
Niachie.
Mke wangu usinifanyie hivi mke wangu. Hivi kwa nini? Mimi umekosa kipi kwangu? Kila kitu mimi nakupa, leo imekuwaje? Haya mapenzi, haya mapenzi uliza wengi. Haya mapenzi utesa wengi. Mke wangu ambaye nilikuwa namtegemea. Kila kitu nampa. Leo ananifanyia hivi. Mguu ndani, mguu nje. Haeleweki. Nitaweka wapi sura yangu?
Yaani mtoto amekuja kumnoa tu anakaa ananing'ang'ania ananing'ang'ania. Hivi kweli yule ni mwanaume kweli?
Kweli kabisa anakuja ananing'ang'ania. Ah! Yaani kanivuruga leo asubuhi nimekosa hata mudi. Sio hata mume wangu akija hapa nitamwambia nini? Yaani maskini kama yule anakuja kuja tu haraka haraka eti mimi mke wake ananiganda. Ah! Yaani nishindwe kutembea na watu wenye pesa zao, natembea na maskini kama yule. Ah, ameniganda ananing'ang'ania kweli mimi mke wake. Ah, jamani, yani mimi sijui hata na mkosi gani Mungu wangu.
Ah, baby.
Hey.
Ah, ngoja, mbona ongea peke yako?
Yaani mume wangu acha tu mimi leo nimevuruga. Kaja
Umevurugwa na nini? Chaguo la moyo wangu. Nini kuvuruga?
Yaani amekuja mbwa mmoja tu anaoropoka ropoka eti mimi ni mke wake, yaani mimi hata simuelewi maskini, sio ametoka wapi ametumwa.
Umbwa? Umbwa. Anakuja sema kwamba mke wake. Yupi huyo?
Yupo tu hivi jamani, yaani mimi hata simuelewi.
Ah, kwanza zaidi ya yote kwanza ngoja kwanza haki yako kwanza basi. Mwa.
Sasa
Yupi huyo?
yaani mume wangu.
Eh, huyo mbona niambia ukweli, alafu maana sikuelewi kwa sababu gani? Alafu umeleta mchepuko ndani.
Stop.
Niambie, maana sikuelewi nafika kabla utaongea peke yako. Kabla mchepuko nijue.
Mume wangu hamna, sio kwamba ni mchepuko kanikuta tu mimi nimekaa hapo nje anaanza kuniganda kwamba mimi ni mke wake. Sasa
Nani niambie haraka nani huyo? Mpuzi gani huyo?
Stop.
Niambie nani huyo?
yupo tu anajiita
Ah! Mtaje kwa majina nani?
mume wangu anaitwa nani? Kenge.
Kenge? Huyu Kenge boy.
Sasa mume wangu ndo huyo huyo.
Mume wako wa zamani. Yule chokola, maskini wa kutupwa. Anataka kutamba kwa mtu kama mimi mwenye pesa. Nitakapomwona popote, kichwa chake halali yangu.
Yaani mume wangu.
Nitamfanya kitu mbaya ambacho ni katika dunia hii hakijawahi kutokea. Kenge boy anakufuata mpaka nyumbani kwangu mimi. Sikia kwambie, fanya paka nimpelekee maji nioge alafu nikamfanyie ile kazi. Haraka haraka.
Sawa.
Ala!